TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni muheri na umzima wa afya. Ni kualiki mara nyingine tena kuungana nami katika matangazo yetu mwanzo hadi mshenga. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi Mechi mwaka wa 2023 ambapo naungana nawe. Mimi ni Thompson Unji Batangalo William, mwanamfalme ambaye ninakualika kabisa katika live hii ambayo tunakuletea taarifa isemayo kwamba wanajeshi wa jeshi la taifa FARDC na WAZAWAZA waweka ulinzi mkali. Umoja wa Mataifa ulinzi mkali unaotetemesha Rwanda na wadau wake. Hiyo ni habari ambayo nakuletea muda na wakati kama huu. Naona kwamba watu ni wengi tayari ambao wananifuata wakiwemo hapa naona watu tayari 12 na kuona tayari Bwana Bwira Mumbere, asante sana kwa swali yako, nimeshaiona hapa, ila pia Mianyondo Ole anasema jambo, asante sana na kuona hapa Butoto Sama unasema vipi ndugu? Mzima huko? Asante sana, nipo fresh kabisa ndugu yangu, nipo mzima. Mimi naitwa Thompson Unji Batangalo William, mwana mfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele, G4PN full. Asante sana, karibu kabisa, twende wote kabisa. Ni kuombe mtu wangu upate kusubscribe channel ya kwetu ikiwa ndo bado unajiunga nami, na ikiwa hujawahi kuungana nasi unaweza kujiunga kabisa. Ina maana unagusa pale kwenye alama ya kengele, ndo Wafaransa wanaita kujiabone, ili uwe unakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Sio tu mwisho kwamba kuwa kwenye WhatsApp group ya kwangu, lakini ukiwa umesubscribe utakuwa na kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Upande wa pili kule nasaidiwa na Bi Tunza Rusia Bernadette, Mama Uria na Mapendo Mfalme akiwa kwenye upande wa kamera. Namshukuru pia Mwambikadima Okoko huko Kalemie, unatufuata vizuri, ila pia Kakozi pamoja na huyu ambaye anaitwa Wilonja wanatupata vizuri sana. Matendo Epangela Floribert anasema jambo. Dieudonne Kibonga unasema tuko sambamba nawe mtangazaji, tunakupata kutoka South Africa na sauti iko vizuri. Kilulu Dunia na kufuata ndugu Yamba kutoka Quebec. Kasereka Muluahali unasema ni Kasereka Muluahali Anise Nyanzale Bwito na kufata kutoka Kampala, Uganda. Asante sana. Ila pia Apollo Mwenebato anasema Boris kutoka Kentucky na kupata vizuri sana. Regina Msafiri unasema jambo kaka, na kupata ni Aruna mwana mfalme, tunakupata tunapata 5 kwa 5 vizuri sana bwana Aruna. Timote Mapamajo unasema atupendi chene ya uongo vizuri. Alexander, tuko pamoja ndugu kutoka Nairobi, Kenya. Andre Musa Rushekea anasema tunakufata ni kutoka South Africa. Copa Goods anasema evening people DRC. Mumba Evans huku Zambia, tunakusikia vizuri. Bana, mpo wengi kabisa, mpo wengi kabisa. Achams Naso unasema tupo pamoja. Ndume Alimasi, mimi naitwa Alimasi Ndume na kufata 5 kwa 5. Asante kwa habari zako nzuri, niko USA. Moses Mumba, jambo, natoka Zambia. Anzuruni Alex anasema tupe dawa, tupe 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 kupunguza stress. Asante. Mkambilwa Peti anasema jambo kaka, asante sana ndugu yangu. Christian Ruingika anasema Christian depuis Bukavu, tunakufuata. Maisha Sheribin Mariano anasema jambo mtangazaji, pole na majukumu ya kazi. Mr. Kibebi anasema jambo mtangazaji. Etienne Musafi anasema jambo mkubwa mtangazaji, na kufuata Uvira DRC. Batakomerwa Miambo, kwa nini kutudanganya eti Rwindi imekamatwa? Mtuhakikishie kweli au vipi?
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wadau. Share kabisa linki kwa wengine, aime page na upartage kwa wengine. Leo tunazungumzia nini? Leo tunazungumzia FARDC na WAZALENDO namna gani wameweka ulinzi mkali eh? Na ulinzi huo mkali umeanza kuleta hofu, umeanza kutetemesha. Sisi Yambalieto TV, nikiwemo kabisa kwenye msafara, tumefanya mzunguko mkubwa. Nafikiri kuna live ambazo mumeniona mwenyewe binafsi nikiwa maeneo ya Sake, mmeniona nikiwa Mugunga pamoja na wakimbizi pale. Nimeingia kule kwenye mashamba mapambano, fika Rutshuru kote kule, tukajitahidi, nikasema ngoja nifike Minova. Tumefika na Minova na maeneo mengine, Kiwanja, Kichanga na Bunagana. Mungu akatusaidia tukapenyeza kufika pale. Sasa nikasema niliyoyaona niyagawanye pamoja na mtazamaji wangu, ila niwe nimefika kwenye ofisi yangu kubwa, niwe nimefika kwenye ofisi yangu kubwa, kwenye maktaba ya kwangu, ili tuje tulizungumzie hili. Taarifa iliyopo ndugu yangu, vita vya M23, vita vya Rwanda na Congo imekuwa ni biashara, imekuwa ni dili. Ngoja kidogo nipate kikombe changu cha kahawa hapa, nikuletee taarifa kabisa, usiondoke. Vizuri sana, ila muda huu niliyopo hewani hapa, kuna nini hapa kinajiri? Kuna kitu gani hapa? Nitakueleza, lakini ngoja kwamba kwanza nipatie ripoti. Ebane, jeshi la taifa FARDC, Forces Armées de la République Démocratique du Congo, FARDC en sigle, jeshi la Congo limejipanga. Taarifa zingine si kwamba tu biashara ndiyo inafanya vita kukawia, kuonekana kwamba ni vigumu, kuonekana kwamba haviwezekani, kuonekana kwamba vinashindikana, lakini vita havishindikani. Babu we, leo mimi nakupa tu kionjo, lakini kuna live nyingine ambayo naandaa hapa kuja kukuletea maeneo nyeti ya mipenyezo ya adui ambako walikuwa wanajipenyeza na kuingia, haswa huko Kivu Kaskazini, Ituri na Kivu Kusini. Leo nazungumza nawe mpenzi mtazamaji, niko Kivu Kusini, niko Kivu Kusini. Leo nazungumza nawe nikiwa mjini Uvira, ndiko napatikana kwa muda huu. Godfrey Mahuna, habari, unanifuata vizuri? Asante sana kutoka Aru huko, watu wa Aru. Aru ni Ituri, mkoa wa Ituri huko, asanteni sana. Sasa jeshi la taifa, serikali, baada ya kugundua wasaliti waliomo katika jeshi na baadhi kuanza kunaswa na kusukumwa huko kwenye eneo husika ili vyombo vya sheria vipate kuwashughulikia, ni kwamba ulinzi umewekwa, kuna vifaru vimewekwa. M23 kwa leo hawana nguvu. M23 kwa leo hawana nguvu, wamekuwa na nguvu za soda. Nguvu za soda ndizo walizonazo. Hizo nguvu za soda nataka kumaanisha nini? Wana force mazungumzo rais, wanaforce wapewe wafanye mazungumzo na serikali. Sasa mfumo na mtindo wanaotumia ni wa kurusha mabomu, kurusha mabomu, kuzisukuma hizo bomu katika maeneo nyeti, maeneo ya msongamano, maeneo yaliyo na watu wengi, kujeruhi na kuua wananchi, ili serikali ione kwamba adui amebadili mfumo, ili serikali ishuke iketi kwenye meza ya mazungumzo. Ndo leo M23. Ina maana FARDC baada ya kujipanga kwenye zile njia zote za mipenyezo na kuweka kabisa ngome kubwa na wazalendo kubaki kabisa kwenye maeneo yao, Umoja wa Mataifa umekwenda kugundua hilo, na sasa Umoja wa Mataifa umebadili mfumo. Ndo hapo USA, Ufaransa, Marekani, USA ndo Marekani, Ufaransa na UK, Uingereza na madola mengine makubwa makubwa kuanza kumwekea Tshisekedi na serikali ya Kongo kuwawekea vikwazo kwamba hatutaki huo mfumo wenu wa kuendelea na wazalendo. Ndio kwa maana mara kwa mara mnakuta kwamba wazalendo wanakuwa wanakosa vifaa, wananyimwa vifaa kwa wakati fulani, sababu madola makubwa hayataki. Baada ya kugundua kwamba wazalendo, huu muungano wa jeshi la taifa na wazalendo ndo unaanza kuleta suluhisho fulani, mfumo ukabadilika kwamba kufanyiwe ile operation inaitwa Springbok, tumeshawahi kulizungumzia hapa. MONUSCO wajichange na FARDC kwa kupambana. Alafu Umoja wa Mataifa unatumia hela nyingi, unaweka hela nyingi, vitita vya pesa mezani kushawishi maafisa wa jeshi la taifa, kushawishi wafanyasiasa, kushawishi wananchi ili wakubali huo mfumo. UN baada ya kugundua nguvu za wazalendo ilimwanga pesa kadhaa, na hizo pesa zikaenda kuzaa AFC, Alliance Fleuve Congo. Hilo tumeshawahi kulizungumzia. Leo unaona maafisa wafanyasiasa waliokuwa kwenye vyama mbalimbali kutoka kwenye vyama na kwenda kuingia kule kwa AFC, ni kutaka kuzima lile jina la M23 isionekane kwamba Rwanda bado inaendelea, ionekane kwamba ni watoto wa Kongo, Wakongomani wenyewe ndio wanazidi kujisaliti na vuguvugu upinzani wa Wakongomani sio Rwanda. Ndo umaana majuzi umeona nani, serikali, taasisi ya uandishi wa habari nchini Kongo imetoa katazo kwa vyombo vya habari hapana kutangaza taarifa za M23, sababu kadiri wanavyotangazwa taarifa zao ni kama wanafanyiwa kampeni. UN, Umoja wa Mataifa, unaleta mfumo tuzubaishe wafanyasiasa. Huu mfumo unaoitwa tuzubaishe wafanyasiasa ni mfumo kwanza ulianza wa kuchelewesha serikali kutoka. Tangu uchaguzi ulifanyika, ilibidi kuchelewesha serikali, gouvernement isiwahi kutoka, isiwahi kutangazwa. Huu mfumo ulitaka nini? Kutoa rushwa, watu wapewe rushwa kwa wale mawaziri wapya na wabunge wapewe rushwa ya kukubali Felix Tshisekedi na Kagame kuketi kwenye mazungumzo. Siku chache zilizopita mlisikia Rais Tshisekedi akawa amesema kwamba endapo mtu mmoja akifa katika jiji la Goma, Rwanda ikisubutu, nitaomba ruksa kwa bunge ili tupane. Sasa na kwa kuwa bunge hilo ndo linalokuwa na mamlaka ya kumruhusu rais kufanya hivyo kwa kidemokrasia, mfumo wa kubwetesha, ina maana Wakongomani wanapenda rushwa sana, na katika rushwa watu wanasahau majukumu ya kuendeleza nchi. Tuzubaishe, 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 serikali isiwahi kutangazwa, ili mradi Taniwia radhi kidogo kutokana na hali ya mitambo, hali ya kimitambo kusuasua kidogo, lakini tayari Bitunza ananionyesha kule kwamba angalau kidogo kuna marekebisho. August Kasereka, asante sana. Anasema kwamba sasa, ananiuliza sasa biashara hiyo sikatwe ili tupate kimya. Belix bin Katembo unasema nakupata vyema kutoka nchini Sweden. Baluku Jackson nasema mimi nakufuata tokea Uganda, Salt City. Vizuri sana Salt City huko. Nashukuru sana mdau wetu na wakala wetu Lucky Brother, ila pia Zola Zola huko mjini Uvira na Kalemie huko. Ukitaka kupata ofisi yetu kumwona Mwambi Kadima Okoko. Nilikuwa nazungumzia nini? Maana mitambo ilikuwa imesua kidogo. Tusipoteze mada, ni kwamba FARDC na WAZALENDO wazawaza waweka ulinzi mkali unaotetemesha na kuogopesha Rwanda na wadau. Ni vipi? Tumefanya mzunguko, mpenzi mtazamaji, mzunguko wetu tumeufanya huku kwenye mashamba ya mapambano, tumezunguka, tumekuta kweli kweli jeshi la taifa FARDC babu huko kalite na kalite za FARDC. Wapo maaskari, unaona askari unasema huyu ni kama Michael Mikaeli ameshuka huyu kutoka mbinguni. Askari wapo kweli kweli, wamejipanga kulinda na zile njia zote za mipenyezo hakuna. Sasa M23 baada ya kuona kwamba amekabwa tayari koo, ndo anafungua mfumo wa kulipua mabomu, tupa bomu kutoka maeneo yao, kurusha Mubambiro, kurusha Sake, kurusha hadi Minova. Unaona, ili mradi vipi vile wanavyojeruhi wananchi, serikali itetemeke, ione kwamba tuketi kwenye meza ya nini, ya mazungumzo. Na nguvu za M23 zimepungua, usidanganyi, zimepungua kabisa. Sasa inabaki ni kuundaunda, yani zimekuwa nguvu za soda, kuleta kina nani kutoka huku kutoka kule, tujiunge ili kuogopesha. Na wanataka wazime lile jina la M23 libaki jina la Alliance Fleuve Congo, lakini tayari serikali wakongomani wameshawaona. Unaona, kama tunavyoenda kule kwenye mashamba mapambano tunayoyaona kule, nimekuambia tayari vita ilikuwa ni biashara, hakuna vita tena. FARDC na WAZALENDO wameshajitahidi, lakini imebaki dili biashara. Si kuna wamama wachuuza dagaa wachuuza mteke na mikebuka wanakuambia kwamba kuna kwaga ruombo na faida. Hiyo vita wanaona kwamba ikimalizika mapema wengine hawana kazi, zinakuwa siasa za kuzubaisha wananchi. Sukuma hivi twende. Umoja wa Mataifa unaleta mambo mengine. Ndio hapo nilikuwa nakwambia kwamba UN baada ya kugundua nguvu za WAZALENDO, UN ilimwanga pesa kuzaa AFC ili kuzima ile jina la M23. UN inaleta mfumo tuzubaishe wafanya siasa, wakaanza kuchelewesha serikali isiwahi kutoka, serikali isiwahi kutangazwa, ili wafanye nini? Watoe rushwa kwa mawaziri wapya na wabunge, na wengine wameahidiwa kuwa matajiri wakubwa. Wakongomani, ndugu zangu watazamaji, Wengi wamekubali kula hizo pesa ili wawe matajiri. Baadhi ya Wakongo tayari 80% wanaonyesha kukubali hizo pesa. Hebu chukua mfano mmoja. Kongo iko na maziwa mengi, sisemi maziwa Yuguru, hapana, le lac, Lac Tanganyika, Lake Kivu, Lake Bangwelu, Lake Baikale, sijui Idi Amini kama ndo imeshakuwa Rutanzige, zile zote lake kama nane kama tisa hivi. Lakini wafanya siasa wa Kongo, mawaziri wanasaini mkataba kwamba Kongo ianze kutoa samaki Namibia. Si mnajua miaka miwili mitatu iliyopita kwamba tuna njaa huku Kongo, nous devons signer un accord de partenariat pour amener des chinchards de la Namibie vers la République démocratique du Congo. Je, kwenu Kongo lake ya kwanza kuwa na aina nyingi za samaki ipo hapa. Lake ya kwanza kuwa na kina ipo hapa. Kwa nini hizo pesa zitoke hapa ziende Namibia, kwamba tutoe samaki Namibia kuja huko? Niko nataka kuonyesha aina gani Wakongomani wanavyouza nchi yao wenyewe na wazungu kuona kwamba Wakongomani ni walugaluga, usomi wa uongo. Barabara za nchi ya Kongo zimeharibika hadi hapo, wananchi wa motari wengine wamekuwa wagonjwa wa mahemoroidi na kadhalika. Lakini mkataba katika mradi wa EAC serikali wakasaini kwamba njia ya reli kutoka Uvinza ipite Tanzania nani wapi hapa Cibitoke hije Uvira sijui ipande hadi Kindu kule. Mtachukua huo mradi wakati barabara tu hazipo. Ni Umoja wa Mataifa ambao unaleta hiyo yote mifumo kwa ajili ya kuzubaisha na kubwetesha mchakato. Nyinyi mnaona kwamba tutaona treni, tutaona treni. Kuna mambo mengine makubwa sana yanafichama hapa. Kuna hii operation inaitwa Springbok. MONUSCO tangu ameambiwa wafungashe mikeka, wewe unafikiri wataondoka? Oh, ils vont quitter le Sud Kivu jusqu'à mois d'avril, titititi patati patata. Wanatoka Sud Kivu wanaenda kubaki Nord Kivu. Unasikia lugha ya Bintou Keita, unasikia lugha ya Antonio Guterres. Kuondoka kwa MONUSCO kwa vikosi vya ulinzi sio kwamba Umoja wa Mataifa unatoka nchini. Wakaunda mpango wa Springbok. Kwa nini tufanye operation Springbok kati ya MONUSCO na FARDC wakati miaka 22 imepita MONUSCO wanashindwa kuleta usalama nchini Kongo? Leo ndo watakwenda kumaliza huo mfumo hivi vita, wakati ambapo wao wenyewe wakawa wametangaza kwamba M23 ina nguvu zaidi kuliko wao. Ndo mfumo unaitwa tuzubaishe nani? Tuzubaishe adui. Wakongomani wamesaini mjini Goma pale, mashirika ya kiraia, wafanyasiasa wengi wamesaini wakakubali ile Springbok. Hebu angalia walivyoenda kule wanane walivyoripuliwa na mabomu mwisho mwezi wa tatu huu hapo Sake. Antonio Guterres akasemaje? Akasema kwamba mambo kama haya yakiendelea, tutasema ni mauaji ya kimbari. Askari wangapi wa FARDC wanaofariki kwenye mapambano? Ngapi wazalendo wamepotea? Wananchi ngapi? Nimekuwa Mubambiro pale, Mugunga pale, wananchi wangapi wanateseka? Kwa nini Umoja wa Mataifa usiseme kwamba Rwanda hili na lile? Ni kubembeleza tu. Sasa baba, kwa taarifa yako ni kwamba Wakongomani wamekuwa macho. FARDC wapo, ngoja nitumie kidogo maji kahawa baba. FARDC baadhi wazalendo, FARDC wazalendo wamesema na kukwambia kwamba la mort ou la patrie, kifo au nchi. Unaona hizi njia zote za Plaine de la Ruzizi, mainfiltration yaliyokuwa yanafanyika fanyika kule baba, kote kule kumeshonwa sasa, kumeshonwa. Maana Kagame alikuwa ameshaanzisha mfumo baada ya kusajili na wanafunzi, kuingiza wanafunzi katika jeshi.
Baada ya kuona kwamba amepungukiwa na vikosi, alikuwa anatafuta njia zipi za kuingia Kivu Kusini, lakini serikali imesema kwamba lazima kote kule kushonwe, kutoka Goma kuingia Sake kwenda kule chini kule, baba, kumeshonwa kule, mtoto wa askari amemwagwa njia zote kule, mraba umewekwa ili kuangalia wapi watatokea. Sasa baada ya kugundua kwamba kumewekwa kibambazi kikubwa, mabeki wamekuwa wengi, ulinzi umekuwa mkali, ndo sasa kuanza kuchukua, tuchukue wa fulani watoke kwenye parti politiki fulani waje wajiunge. Hayo yote ndugu yangu yamefahamika. Ebane, kuna mtu ameniuliza swali hapa kuhusu mambo ya uchaguzi wa magavana. Ni kwamba ndugu yangu, Tume Huru ya Uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI ilikuwa vendredi Ijumaa Mechi 29 imetangaza orodha kamili ya wagombea viti vya bunge la Senate na magavana wa mikoa waliojitokeza kugombea gouverneur sur 26 provinces. Wagombea walikuwa 1155 waliojitokeza. Maseneta hao waliokubaliwa ni 1103, waliowekwa kapuni ni 12. Na kuhusu magavana waliokuwa wamejitokeza ni 237, waliopass ni 231, waliowekwa kando ni 6. Nafikiri niko na kujibu. Na kuhusu mpango wa uchaguzi ni kwamba uchaguzi wa magavana na manaibu wao, tarehe ya uchaguzi ni Aprili 29, kampeni ni tarehe 25 hadi 27. Watafanya kampeni zao mbele ya wabunge, ina maana ni bunge ndilo litakao wachagua. Na kuhusu maseneta, uchaguzi utafanyika tarehe 22 Aprili na mikoa husika ni 22. Mikoa isiyohusika ni Ituri na Kivu Kaskazini, sababu ni mikoa ambayo iko na etat de siege hadi pale etat de siege itakapomalizika. Lakini pia mikoa ya Kwilu na Ubangi Kaskazini, yani Nord Ubangi, wagombea watasubiri hadi uchaguzi wa bunge ufanyike, sababu kule kulikuwa kujafanyika ma election provinciaux za badepute provinciaux haswa mu ma territoire, yani tarafa za Yakoma na Masimanimba. Lakini pia MLC ya Jean Pierre Bemba imefungulia mashtaka wabunge wake watatu. Wabunge hao watatu ni pamoja na mbunge Clovis Elongama, Jean-Pierre Bompanga Yete na Pierre Banzenga Bakotomba. Bunge la jimbo la Equateur huko Mbandaka lilipokea barua Mechi 28 kuhusu mashtaka hayo ya MLC. Tunasubiria kile watakachoamua. MLC nasema wabunge hao wanakosa adabu. Nafikiri hapo nimekujibu. Turejee kwenye mada tumalizie kipindi chetu cha leo. FARDC na WAZALENDO wameshashona njia zile ambazo hawa jamaa adui Wanyarwanda walikuwa wanajipenyeza kuingia, na mshono huo unatetemesha pale nchi jirani. Lakini katika hali ya ujirani mwema, sio kila Mnyarwanda mbaya na sio kila Mkongomani mbaya. Uongozi na utawala na vita vya Kongo, hamna tena vita. FARDC na WAZALENDO wameshaweza kumkaba Rwanda, lakini ni biashara sasa. Pesa zinatumika kule, mtu wangu, vitita na vitita. Hata wewe ukienda pale unapigwa pesa. Depute anaongezewa mshahara, askari anapunguziwa mshahara, sababu wa depute Ndio wana uwezo wa kukataa na kukubali kitu fulani. Kwa hiyo wanapewa kwanza corruption morale huko, jeshi akuwe demoralize. Askari yuko kwenye mapambano, mke anampigia simu, mwana azobela, mwana akufa, tozangi mbongo ya kufuta na l'hopital. Wakati askari wawili watatu wanajitokeza huko kwa kamanda, kamanda anamwambia bana, Kongo isiye kufa kala hatutaionyoosha sisi, ondokeni, acheni njia. Tangu huko juu unaliona hilo mtu wangu. Kwa hiyo baba, ndo hivyo, kuokoa Kongo, kumsaidia rais, kusaidia serikali ni wananchi, ni wazalendo, ni uzalendo wa kila mmoja. Tofauti na hilo, mtu asikudanganye. Mfumo wa Umoja wa Mataifa leo ni mbaya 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 kwa ajili ya Kongo. Nia yao ni kuipasua Kongo vipande vinne. Labda wewe unajua tu kwamba ni kuipasua vipande viwili, wanalenga kuipasua pasua kabisa, na kwa kufaulu hilo wanasaidiwa na wakongomani wenyewe ambao wanakula rushwa, ambao wanalisaliti taifa lao. Ngoja tusome maoni ya wananchi. David Magambo unasema mbona M23 wana nguvu ya soda, mbona FARDC hawajarudisha maeneo yaliyotekwa? Ni kama unifati ndugu yangu, nakwambia vita imekuwa ni biashara, biashara. Vita imekuwa ni biashara. Wafanya siasa wengi ndani ya serikali wanajua. Unataka nikwambie nini kaka? Baruani Lulinda unasema tunakupata 5 kwa 5 hapa Australia live bila chenga. Asante kaka. Wakenya Saidi, ni kweli kabisa ndugu, M23 hawana tena nguvu kabisa. Kambale Obama, sasa mzee atatangaza government siku gani? Mbona tumechoka na ungojaji. Subirini hivi karibuni, nafikiri kwamba serikali itatangazwa, maana aliyekuwa mjumbe ameshawasilisha ripoti yake. Kambale, nimejibu swali lako. Merci Bidetwa, unasema ninakupata nikiwa hapa Kenya. Big up sana bwana mtangazaji, wewe ni namba moja kwa kutangaza habari mbichi. Mungu akulinde na akupee maisha marefu. Naitwa Merci Bidetwa. Justin Maisha anasema nakupata 5 kwa 5 nikiwa Fizi Sud Kivu, nikiitwa Justin Maisha. Asante sana. Adamu Abandero anasema tuko pamoja. Simon Runanika anasema nakupata 5 kwa 5 nikiwa kambini, nikiwa Kabimba Kalemie. Asante sana. Na John Mulumba anasema nakupata 5 kwa 5 pa Buja Burundi huko. Asante sana John Mulumba kwa ujumbe wako huo. Ebane, mimi sina la ziada, nikutakie kila laheri, lakini nikuombe usikose kusubscribe channel ya kwetu. Ukitaka kunapata taarifa za iambali yetu mara kwa mara, angalia kwenye simu yako hapo kuna alama ya kengele. Utaniwia radhi kwa wewe ambao umeshawahi kujiunga, tunaonyesha ambao hawajawahi kujiunga. Hapa kwenye alama ya kengele ukiklik, unagusa mara mbili, hapa kutakuja maandishi wenzetu wa information kwambia boîte de dialogue, utaona sehemu inaandikwa tut. Ukikliki pale kwenye tut, kila tunapokuwa hewani utakuwa unazipata taarifa zetu, utakuwa wa kwanza, sio unasubiri tu. Wengine wananiandikia bwana, jiunge kwenye WhatsApp, jiunge kwenye WhatsApp. Hata nikikunga kwenye WhatsApp ikiwa Lucky Brother hajavisukuma vitu kule, utachelewa kuzipata habari mbichi. Rama Adolf na kufata nikiwa Finland.
Asante sana Rama Adolf. Ikiwa ndo bado umekuja kujiunga nami muda huu, tulikuwa tunasema kwamba FARDC na WAZALENDO waweka ulinzi mkali unaotetemesha Rwanda na wadau wake. Ulinzi huu ni upi? Ni kwamba majeshi askari wamemwangwa wengi zile eneo za mipenyezo na eneo zilizokuwa zinalengwa na Rwanda kuingia. Mtu asikwambie kwamba kuna M23, ni Wanyarwanda, Rwanda kabisa. Sasa kote kule kumewekwa mshono, na baada ya kuwekwa mshono, Kagame kutetemeka, ameanza kusajili wanafunzi watu kule kwake, kuwaingiza katika jeshi la taifa na kufanya UN, kufanya USA, kufanya UK Uingereza, kufanya Ufaransa, Ujerumani, Wabelgiji wote kuanza kuwekea Rais Felix vikwazo. Hatukutaki uende, hatukutaki uende kwa Putini, hatukutaki ufanye hili, hatukutaki mambo ya wazalendo yataangamiza majirani, mambo. Sasa wale wakongomani wanaoangamia, yote haya yanatokana na jinsi vile wazalendo wamejifunga. Wazalendo hawapewe msaada na serikali, wanaenda na kwanga chikwange, wanaenda na makopa, michango ya wananchi. Donc ni raia tu wanajisensibilize, wanaenda pale kwa kuokoa udongo wao, sababu ndani ya jeshi na kati ya wafanya siasa wengi waongo, wafanya siasa wasaliti, wanapewa pesa, wanatumika kwa maslahi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili Kongo ipasuliwe kwa faida ya Rwanda. Na watu wanajiuliza vita vinakawia, vita vinakawia. Sio Rwanda na Kongo ndo wanapigana. Kongo, FARDC, wazalendo wanapigana na Umoja wa Mataifa, les imperialistes, tangu walivyoanza depuis 1885 kujikamatia Kongo kama kitu chao, mpaka sasa hawajarizika, sababu baada ya 1885 Conference de Berlin na kuchukua Kongo kumpatia kuwa Leopold II. Leopold II anachukua Kongo kama kitu chake, anapatia Wabelgiji. Wabelgiji baada ya wananchi kujiombea uhuru hawajakubali, wamerejea. Sasa kwa kufaulu huu mfumo inabidi kutumikisha Wakongomani, sababu Wakongomani mbele ya pesa, akishakula mnofu wa nyama kirda inakuwa mkinwa hivi, watu wananunuliwa. Kwa hiyo ni hayo, tukutane nao katika live nyingine. Mimi ni Thompson Unji Batangalwa William, na mfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele. Na kushukuru sana Emmanuel kutoka Norway kwa sapoti yako kubwa. Tunashukuru wapenzi wote wa Yambali Yetu TV ambao wanatuma sapoti zao na kukumbuka wananchi walio makimbizini na makimbioni huko Kivu Kaskazini. Michango na misaada inazidi kutufikia kupitia namba zetu za simu za Vodacom. Tunazidi kuwashukuru, endeleeni kusapoti ndugu zetu kule, kwa kweli wanahangaika, ni vyema kuwakumbuka. Na hivi karibuni tutakuwa tena hapo kwenye mashamba ya mapambano kuangalia moja mbili tatu, nini kinachoendelea na kuja kukuambieni mengine. Tukutane wakati mwingine na mara nyingine. Namshukuru Bitunza Rusia Bernadette ambaye alikuwa upande wa kamera. Hadi mara nyingine na wakati mwingine, alamsiki.